Yes. Ha? Uko mbali? Lakini itakusumbua ukae tu na zote mbili. Unataka nini yake? Close up.
Basi tuendelee tu kusikia wimbo na kuweza kututuliza zote.
Kwaje? Uko fiti? Uko poa? Haya, sawa.
Kwa dakika chache mwili italetwa. Kwa hivyo tutulie tu kidogo.
Lete, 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 lete kidogo. Kazi ni venye tu lazima tufanye, bro. Kuja mama.
Songea kidogo.
Bro.
Basi hebu tusonge hivi, naona mwili sasa inatolewa. Tafadhali, naona family member. Thank you so much.
We, bro.
Na tuchunge tu hapo.
Wacha tuweke ingine. Inakuja kukua tight. Wewe ndio utakuwa nayo. Nakurudishia hii. Nakurudishia.
Haya, kujeni hivyo.
Shika.
Projector, ngoja nitakwambia, ngoja nimalize nipige mapicha nikupigie.
Pea huyu jamaa. It's okay.
Naona mwili sasa inaletwa.
You will get even from that. Utapata.
Sasa mzee ameenda kufanya nini?
Really sad, man.
Wewe chief,
Director.
Director.
Toka hapo bwana.
Hata kama director ya ugali.
Si bora.
Pole pole, tusiharakishe.
Huyu naye amekimbiza hapa ndani na bibi na mimi.
Gini, okay.
Baada ya kubalance mwili vizuri, tutapeana nafasi sasa kwa askofu kuendelea na ibada. Asante, tutulie na tuendelee, wapendwa. Tutulie na tuendelee. Asante.
Mchungaji, tujongee karibu ndio tuweze kupokea mchanga. Kuweka wakfu kwa kaburi hili. Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwemo kwako kaburini umefanya makaburi yote ya waumini kuwa matakatifu. Omba mwili wa mpendwa wetu Kelvin ulale ardhini kwa amani, na yeye afufuke pamoja nawe kupitia kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Na kwa hiyo hivyo, Baba mwema, Mungu wa rehema nyingi, weka wakfu kaburi hili katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wachungaji, tuchukue mchanga tafadhali. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu.
Kisha Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho asema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata.
Sawa.
Hivyo basi, tukimwamini Mungu atupaye neema bila kiasi na thawabu ya utakatifu kupitia kwake yeye Yesu Kristo, tuwakabidhi roho ya huyu ndugu wetu Kevin Kiptum aliyetuacha katika mikono yake ya milele ili amchukue.
Bwana u sehemu yangu, mwili uteremshwe polepole. Tuimbe Bwana u sehemu yangu, mwili
Vile nilikuwa nahangaika.
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu
Ah.
Pamoja Yesu katika safari yangu tatembea na wewe, uniongoze safari mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja Yesu pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Basi tumeomba ya kwamba tusitoe mashini hii mpaka tumalize kazi, na tumekubali. Na kwa hivyo wapendwa, sisi tunarudisha mwili wa mpendwa wetu ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi. Kwa wale wote waliokombolewa na Mungu, tumaini letu ni ufufuo wa milele kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, atakayegeuza mwili wetu usiodumu ili uweze kufufuliwa kama mwili wake mtakatifu kulingana na uwezo wake mkuu alioutumia kwa Kristo alipomfufua kutoka kwa wafu na akamketisha mkono wake wa kuume juu ya amri zote na mamlaka na uwezo na milki milele na milele.
Ndiyo maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kumtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu zake, naye aketie juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Hataona tena njaa wala kiu, juu wala joto kali halitakuwachoma tena, kwa sababu mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji ya uhai, naye Mungu atayafuta machozi yote machoni mwao. Kama Mwokozi wetu alivyotufundisha.
Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Na sasa twalibariki msalaba huu kwa kumbukumbu ya kukumbuka mtumishi huyu ambao amelala na atakapofufuka Yesu Kristo kuwa pamoja naye. Na sasa msalaba huu ya ishara katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuna si mrefu? Aha. Wewe toka mahali yangu sasa.
Amen.
Kuja nyuma sasa, au mpige kelele.
Na sasa Mwenyezi Mungu Awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu angalie kwa wema na kwa fadhili. Mwenyezi Mungu aonyeshe wema wake na kuwapa amani. Na sasa baraka za Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu familia hii na wote ambao wamekuja kushuhudia sasa na hata milele. Na kabla hatujamaliza, tunataka kusema asante kwa niaba ya kanisa, wale ambao walichimba kaburi, wale ambao wamejitoa katika njia mbalimbali kufanya huduma hii, na pia tunaombea family utie moyo wakati huu ambao tunapitia janga hili, na Mungu awe pamoja nanyi pamoja na watoto wenu na kila mmoja wetu, wachungaji, hata watu wa picha na kila mmoja wenu. Mungu awe pamoja nanyi na awabariki. Na sasa tuombe katika safari zenu zote. Mungu awalinde na awabariki. Mungu awakinge katika hatari za mwovu shetani. Mnaopewa popote ambao wanapitia wakati huu, kwa baskeli, kwa miguu, kwa gari, kwa anga na kila sehemu ambayo napitia. Yesu Kristo utufunike kila mmoja wetu na tufike salama nyumbani kwetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. God bless you.
Basi asante kwa niaba ya Askofu Daktari Christopher Ruto na kwa niaba ya wachungaji na Wakristo wa waskofu wetu wa Eldoret, tunawapongeza na kuwashukuru familia kwa kushirikiana nasi. You have been a very easy family to handle. Thank you for your humility. Thank you for your grace. Thank you so, so very much. And so tunapeana nafasi kwa wazee na kina mama wa familia hii na lay leaders wetu na viongozi wa nchi, mweke mchanga alafu.